Hapa kuna mtoto gari hapa.
Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemhukumu kwenda jela miaka 2 mwigizaji wa filamu za Kibongo Elizabeth Michael ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi ya kuua bila kukusudia. Hukumu hiyo imetolewa leo na Jaji Sam Rumanyika aliyekuwa anaendesha kesi hiyo na kusema kwamba mshtakiwa amekutwa na hatia ya kuua bila kukusudia kutokana na ushahidi wa mazingira, hivyo atatumikia kifungo cha miaka 2 jela. Na nukuu, ushahidi wa mazingira unaweza kutumika kama msingi pekee wa kumtia hatiani mshtakiwa, tena mshtakiwa pekee. Sasa ninapokwenda kuangalia maelezo ya mshtakiwa kama yanakidhi vigezo nilivyosema awali. Kwa mujibu wa mshtakiwa alisema marehemu alilewa, lakini kuhusu mshtakiwa anatakiwa kutoa maelezo yanayojitosheleza. Kwa hili mshtakiwa alijikanyaga, amesema Jaji Rumanyika. Mwisho wa kunukuu. Jaji Rumanyika ameendelea kwa kusema kwamba, na nukuu, mshtakiwa katika maelezo yake hakueleza kuwa marehemu alianguka au la wakati anamkimbiza. Maelezo ya Dr. Josephine sio maelezo ya cheti cha hospitali, hayakuwa na hadhi ya hospitali. Inakinzana na hekima ya kawaida kwamba hata pale marehemu alipoendelea kumpiga na kumshambulia na akaenda kiwango cha kumtishia kumuua, mshtakiwa hakuthubutu hata kumpiga. Ina maana alifanya kama maneno ya Biblia yanavyosema, mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, lakini hili mshtakiwa hakulisema, amesema Jaji Rumanyika. Mwisho wa kunukuu. Na wakati huo mshtakiwa alikuwa na miaka 17, leo ana miaka 22. Alikuwa mtoto, hivyo asingetambua kuwa kinachofanyika ni kibaya au kizuri. Huyu mtoto sio mshtakiwa aliyelengwa na sheria ya watoto. Kama mtoto wa umri huu na anaweza kufanya ya watu wazima. Mahakama hii haikubaliani, bali mshtakiwa ni mkomavu. Hakuna mashaka kuwa kifo cha marehemu kilitokana na ugomvi, ameendelea kusema Jaji Rumanyika mahakamani hapo. Mwisho wa kunukuu. Baada ya hapo, Jaji Rumanyika aliwapa nafasi upande wa mshtakiwa kujitetea, ambapo wakili wake Peter Kibatala alimtetea mshtakiwa kwa kusema kuwa mshtakiwa anategemewa na familia yake. Baada ya hapo, Jaji Rumanyika alitoa hukumu yake na kumwamuru mshtakiwa kwenda jela kwa miaka 2. Elizabeth Michael anahukumiwa kwa kumuua aliyekuwa mpenzi wake Steven Kanumba ambaye pia ni mwigizaji mwenzake mnamo Aprili 7 mwaka 2012.
Hata hivyo, upande wa wakili wa Lulu Peter Kibatala amesema kwa sasa wamepokea hukumu hiyo, lakini utaratibu wa kukata rufaa unafanyika ili kuweza kumsaidia mteja wake.
Sina cha kusema isipokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru mahakama imetenda haki, naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5. Hivi sasa naelekea makaburini, akalale salama mwanangu Steven Kanumba. Asanteni jamani.
Iliyotolewa kwa mwanasanaa mwenzetu Lulu. Labda kuna wakati unatakiwa kuvaa viatu vyake alafu kuimagine unapata picha gani au anakuwa kwenye mazingira gani. Nafikiri tunatakiwa kumwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu, apate ujasiri Amalize kifungo chake salama, aamini kwamba kama ambavyo tunaamini wengine ambao tunapenda kazi yake, tulisikia the way alivyokuwa akijieleza ilivyotokea kwamba ni bahati mbaya. Nadhani anatakiwa kuamini na sisi tunaamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu anampitisha sehemu. Haya ni mapito. Miaka miwili ni mingi, pia sio mingi sana, endapo Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa afya, anaendelea kutupa pumzi na nguvu vile vile. Lulu alikuwa tayari ni star ambaye nilikuwa najitahidi kumaintain jina lake mpaka hapa alipo leo. Sidhani kama alikuwa ni mtu wa kutoa sana movie, ukaona yuko serious sana kwenye movie. Sawa, kazi zake zikitoka zilikuwa ni kazi ambazo zinaeleweka, lakini na imani pengo lake linakuwepo, lakini sidhani kama inaweza ikayumbisha tasnia ya filamu kwa kiasi hicho. Nafasi yake iko pale pale, naamini hivyo. Akirudi akiwa bado na uwezo wake ataendelea kuplay part yake, lakini ambao bado wako uraiani waendelee kupambana, waendelee kupambana, kina Gabo na wengine waendelee kuisukuma sanaa, wairudishe kwenye mstari ambao nafikiri ulikuwepo. Walipambana sana kuwaondoa Nigeria, wakaondoka. Movie za nje pia ziliondokaga, lakini kuna mistake nadhani waliifanya. Movie za nje zikarudi tena kwa nguvu na tasnia yao ikayumba kwa asilimia kubwa. Nadhani niseme tu kwa upande wa Gabo na wenzake wengine waendelee kupambania hili. Namuona Gabo sehemu kubwa sana, namuona Gabo mbali sana. Nafikiri hatakiwi kuvimba kichwa, anatakiwa kuongeza bidii kuiokoa sanaa yao. Nadhani ni moja kati ya wakombozi wachache wa sanaa ya Bongo Movie waliobaki. Nadhani aendelee kupambana. Lulu hayupo, lakini na imani kazi zake zipo, zitaendelea kuangaliwa na yuko hai. Ni sehemu ambayo anapita au sehemu ya mapito yake, yupo kwenye kifungo, lakini kazi zake zipo. Wengine wapo waendelee kupambana ili akirudi mtaani basi akute kuna hatua pia ambayo imepigwa nyingine au sanaa imerudi kwenye mstari ambao ulikuwepo zamani au zaidi ya hapo. Na see you Gabo na wengine wengi ambao wanabidii kwenye hii kazi.
Lulu nimepokea vibaya sana kwa sababu ni jirani yetu, tumekaa naye muda mrefu, hakuwa na majigambo, yani in short nimepokea vibaya tu hizo taarifa kwa sababu tumeishi naye muda mrefu, alafu hakuna kitu ambacho tumekorofishana naye mpaka anahama. Alikuwa anasalimia watu, alikuwa alingi kama wasanii wanavyosema, wasanii wanalinga. Mimi naona kuhukumiwa kwa Lulu kutaathiri tasnia ya filamu kwa sababu Lulu ni mzoefu kwanza, ameanza kuact tangu ninavyojua mimi, ameanza kuact tangu ana miaka 6 mpaka leo hii ana miaka 22. Yani sio rahisi sana kukaa kupokea neno zake, lakini ndio hivyo, imeshatokea.
Mimi kwa upande wangu hukumu ya Lulu kidogo nimeona kama hastahili hiyo miaka 2 aliopewa, kwa sababu ukiangalia kesi yenyewe yeye ameua bila kukusudia, hilo la kwanza. Afu la pili, imechukua muda mrefu sana mpaka hii hukumu inakuja kutolewa sasa hivi. Kwa hiyo pengine yani kwa mtazamo wangu naona hakustahili hukumu hii ambayo ameipata sasa hivi.
Kwa upande wangu hukumu ya Lulu yani sijaipokea vizuri, kwa sababu kama binadamu wa kawaida lazima usikie maumivu, hata kama sio ndugu yako, hata kama ingekuwa ndugu yako. Yani imagine kama ingekuwa ni ndugu yangu ningeumia pia, lakini mwisho wa siku ni uamuzi wa mahakama, sheria imefuatwa, wameona kwamba anastahili kupewa adhabu hiyo, ndio maana wamempa. Kwa mwisho wa siku tutaumia, tutajisikia vibaya, lakini ndio uamuzi wa mahakama, hatuna jinsi ya kufanya basi.
Hukumu ya Lulu mimi binafsi nimeipokea kama ilivyokuja kwa sababu hili swala ni swala ambalo liliamua kuchukuliwa kimahakama na wote tunafahamu kilichotokea, ingawa hatufahamu kinagobaga hasa hasa wale walikuwa wanafahamu ile kesi ndio wanafahamu, lakini kimsingi mahakama imefanya maamuzi na hauwezi ukapinga maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo kimsingi sioni kama Lulu ameonewa au sioni kama hukumu ilikuwa kubwa au ndogo.